Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi alladhina labbaw nida'a salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni yaumul jumaa, siku ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah. Ni neema kubwa ambayo kwamba wewe uliyetambua ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo kwamba uache shughuli zako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, uje upate angalau mawili matatu yanayoambatana na kufungamana na dini yako ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu wako hakuna atakayekufanyia ibada mwingine ila ni wewe mwenyewe, na Uislamu wako hakuna atakayeulizwa nao mbele ya Allah ila utaulizwa wewe mwenyewe. So lazima katika kila vikao ambavyo kwamba vinazungumzia dini yako ya Kiislamu, basi tenga wakati, uwe na hamu, uwe na bidii ya kufahamu Uislamu wako. Na ikiwa tumo ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa fungo sita insha Allah, kulingana na muktadha alhal ama na wakati ambao kwamba tumo, tutaongelea na mambo ambayo kwamba yanayofungamana na mwezi wa Rabiul Awwal, ikiwemo kifo cha Mtume Muhammad na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu kuzaliwa kwake ni faida kwetu sisi na kufa kwake bali ni indhar na kutuonesha kuwa hakuna atakayebakia katika mgongo huu wa ardhi. Na mada yetu insha Allah itakuwa risalatu nabawiyya, ujumbe muhimu alioubeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kando na vikao mbalimbali ambavyo kwamba vinafanywa ndani ya Rabiul Awwal. Isiwe meseji yetu ama tageti yetu ama raha yetu ama harakati zetu ni wewe tu uende ukahudhurie, uende Rama, labda ule chakula chako, labda uwe na maneno mengi. Yatakikana katika vikao vyote unavyohudhuria ndani yake kupatikane arrisala, ujumbe ambao kwamba alioubeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na risala hii ni risala iliyotajwa ndani ya Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama namna alivyotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba alijichagua, kalla wa hasha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajajichagua na wala hajajitangaza kuwa mimi ni nabii ama mimi ni mtume, la. Ndo tapata katika utumi wake. Wewe kama wewe si lazima uwe ni shahidi ati mimi ni lazima nishuhudie kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, la. Inatosha Allah mwenyewe alijitangaza ndani ya Qur'an, mimi ndo shahidi ya kuwa Muhammad ni mtume. Inatosha, haina haja ushahidi wa ulimwengu mzima. Na haya ni maneno Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja ndani ya Qur'an.
Na leo insha Allah tutataja kama nukta 8 ama 9 kulingana na wakati, kuonesha ujumbe wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yeye ni nani katika umma huu? Yeye ni nani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yeye ni nani katika ulimwengu mzima? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa haraka tuelewe, alizaliwa Rabiul Awwal, mwezi wa fungo 6, mwaka wa ndovu, tarehe 12 kwa kauli ya wanazoni wa tarehe, kauli ya arjah, kwa sababu pia tarehe zimetofautiana, wengine amesemekana amezaliwa tarehe 6, wengine tarehe 9, lakini kulingana almuarrikhuna, wana tarehe wanazoni wakasema ni tarehe 12. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakulia ndani ya mji wa Makka. Alizaliwa na mamake Amina binti Wahab na babake Abdullah ibn Abdul Muttalib. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa ni mwenye kulelewa na watu tofauti tofauti, akiwemo Halimatu Saadia. Baada ya kutokea akamrudisha kwa mamake Amina Zuhuria, na Amina akakaa naye mpaka Mtume alipofikisha miaka 6, na mamake akawa ni mwenye kufariki, akaondoka katika mgongo wa ardhi. Sallallahu alayhi wasallama akachukuliwa na babu yake Abdul Muttalib, akakaa naye miaka 2. Bimaana Abdul Muttalib anaondoka katika mgongo wa ardhi, Mtume na miaka 8. Sallallahu alayhi wasallama akawa tangu miaka 8 mpaka miaka 40 yapata risala, yualelewa na ammi yake Abu Talib. Huyu ndo mtume kwa ufupi. Miaka 25 akaoa mwanamke Nana Khadija, na alhamdulillah Mola akampa kizazi watoto 7 ambao kwamba wamejulikaniwa kitarehe. Sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mfanyabiashara, alisafiri kwa ajili ya kutafuta riziki, alifanya kazi ndani ya Makka, miongoni mwao akichunga mbuzi, kuonesha mtu asidharau kazi yoyote uzokafanya maadamu unatafuta riziki yako ya halali. Sallallahu alayhi wasallama alipofikisha miaka 40, Allah subhanahu wa ta'ala ashamwandaa sasa yuamtuma kwetu sisi, yomwambia sasa wewe ni mtumi, kuna ujumbe wangu mimi Allah natakikana nikupe ili wafikishe viumbe vyangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawa ni mwenye kubeba risala, ar-risalatu nabawiyya. Hii ndo muhimu. Mtume alikuja na nini? Mtume alikuja na risala. Kwa Muislamu yoyote sehemu ambayo kwamba yuko yatakana atambue ujumbe wa mtume ni nini na Allah amezungumzia nini. Katika aya ya kwanza ama nukta ya kwanza, mtume alikuwa ni rahma. Miongoni mwa ujumbe aliokuja nao ni rahma. Ni rahma namna gani sallallahu alayhi wasallama, kwa hali ambayo kwamba aliyoipata nao watu, namna wanavyoishi, namna wanavyokaa, namna wanavyoamiliana, ikabidi Mtume Muhammad akapewa na Allah, hajajipa, akapewa na Allah moyo wa kuhurumia watu kama hawa. Ni maisha gani haya ya kiunyama, namna watu walivyokuwa wakiishi. Allah akatuambia ndani ya Quran, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Haya si maneno ya hadithi sahihi wala Bukhari wala nani wala mursal, la, ni maneno yaliyomo ndani ya Quran na mufassirina wakaifasiri ni namna gani rahma ya mtume ilivyokuwa katika watu wake. Na Allah anasema wama arsalnaka, wewe Muhammad, wama arsalnaka, hatukukutumiliza wewe, illa rahmatan lilalamin, isipokuwa wewe ni rahma, ni sikitiko kwa ulimwengu mzima, kwa wanyama, kwa majini, kwa wanadamu, kwa vyenye kupumua na visiopumua. Sallallahu alayhi wasallama ni rahmatan lilalamin. Na hili kulisema hivi ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimsafisha kifua chake, akawa linalowaumiza watu linamuumiza yeye mara mbili yake. Soma Suratu Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika mafuhumu ya aya, hakika nimewatumilizeni mtume ambaye kwamba min anfusikum, anayetokamana na nafsi zenu. Harisun alaikum laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, mtume huyu ambaye kwamba ni azizun alayhi ma anittum, bimaana anaumia, anapata taabu kwa yale ambayo kwamba munayoyapitia. Masahaba alipokuwa akija mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anavyowatizama hali wanayoipitia, basi yeye ni azizun alayhi, anapata taabu na shida kwa mateso ambayo kwamba watu wake wanapata. Harisun alaikum, kadhalika nakuwa na pupa na kuwaombea, ya Rabbi wasahlishie, ya Rabbi wasamehe waja wako. Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini alikuwa ni mpole mwenye sikitiko sallallahu alaihi. Hii ndio risala yake, alikuwa ni rahma. Kwa hivyo tukimfahamu Muhammad ni bwana ambaye kwamba moyo wake wote na kazi yake yote imejaa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimwengu mzima. Nukta ya pili, risala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khataman nabiyyin. Yeye alifunga, Mola akapiga muhuri wa unabii, hakuna tena nabii baada ya hapo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin, hajakuwa bwana Muhammad ni baba wa yoyote katika nyinyi. Na hii aya ilikuja kwa sababu gani? Kwa yule kijana aliyelelewa na Mtume Muhammad. Waarabu kitambo walikuwa anaweza akachukua mtoto akamlea akamwita jina lake, na Mtume alikuwa amemchukua Zaid na akimwita Zaid bin Muhammad. Kuna kadhia ikatokea Zaid na mke wake katikati, magombano. Ukisoma Suratul Ahzab mambo haya yameelezwa. Ikabidi Zaid amwache mkewe, huyo mke akaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa Waarabu ile kuanza kusema Muhammad ameoa mke wa mtoto wake, suala hili Mola akaliondosha masala ya tabani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Mtume Muhammad hajakuwa ni baba wa yoyote katika nyinyi, lakini Rasulullah, mtume ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa khataman nabiyyin, na ni mwisho wa manabii. Baada ya Mtume Muhammad hakuna nabii atakayekuja baada ya hapo, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa khataman nabiyyin. Baada ya hapo ni maswahaba walibeba jukumu la risala wakalieneza katika ulimwengu mzima. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika risala yake ametumilizwa kwa watu wote, Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Jua mtu mwingine anaweza kuona Mtume Muhammad bana ni wa Waarabu peke yake. La, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza haya maneno, inna arsalnaka shahidan, inna arsalnaka illa kafatan linnas, hatuja kutumiliza Mtume Muhammad isipokuwa ni kwa watu wote, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, ulimwengu mzima. Bashira wa nadhira, wewe unatoa bishara, unaambia watu atakayemwamini Allah akatenda mema akafanya kadhaa, bashiran, atapata radhi za Allah, atalipwa na Allah, atapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nadhira, kazi yako ni kuonya mwenye kuasi, mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, muonye kuwa kuna ghadhabu za Allah, kuna moto wa Allah, kuna hasira za Allah, kuna laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni kazi mbili mtume aliopewa tu basi. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Hivi kuna watu wakimtajia Mtume Muhammad, yule bwana ni wa Waarabu peke yake kabisa. Yani mtu yeye katika kukua kwake na kutosoma kwake, kwa kuwa anasikia anatajwa Mtume Muhammad anajua ni bwana aliyetumilizwa Arabuni kwa Waarabu peke yake. La, huyu ametumilizwa kwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Ndio utapata kazi aliifanya maswahaba akawatoa wakauzunguka ulimwengu mzima kufikisha risala aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya la ilaha illa Allah.
Hivyo tuelewe katika nukta ya tatu, mtume ni wa watu wote. Utapata masahaba walipokuwa wakikaa pamoja, hakuwa na ubaguzi wa rangi, hakuwa na ubaguzi wa huyu ni tajiri, huyu ni maskini, la, kwa sababu yeye alipewa jukumu la kuwa wewe ongoza watu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika risala yake, huyu aliletwa kwa ajili ya kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeni sote turudi kwa Allah, sote akituvuta yatuelekeza kwa Allah. Hakuna anayelinganiwa na Mtume Muhammad akawa anamlingania aje kwake kama Muhammad, la, wote waliolinganiwa ni wanalinganiwa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kuna baadhi waweza kuwa na fikra, na wako mtu kwa fikra yake anadhani sisi tunamwabudu Muhammad, sisi tunamwabudu Muhammad. La, Mtume Muhammad amekuwa ni wasila baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa kazi aliyopewa. Kazi gani? Kazi ya risala. Ndio maana alikuwa ni mwasul ahzan, anawaza ni namna gani ulimwengu mzima utapata la ilaha illa Allah, ni namna gani watu watakuwa wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio yalikuwa mawazo yake. Kwa sababu gani? Ni idhini ya Allah. Uwezo ukajiuliza, haya anatulingania kwa Allah, yako wapi haya? Je, aliambiwa na nani atulinganie kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Aliambiwa na Mola mwenyewe, baada ya kupewa majukumu mawili, bashiran wa nadhira. Allah alimwambia fasda, fasda, simama, tekeleza, bima tumar, yale ambayo kwamba unayoamrishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akawa ni mwenye kutoka ndani ya Maka, akawa ni mwenye kutekeleza na kulingania na kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uchache kabisa ndani ya Maka akalingania watu katika tauhidi miaka 13. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Ndio utapata wote maswahaba wao wakatambua la ilaha illa Allah na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu risala ambayo kwamba aliyobeba ilikuwa ni kubwa. Na sisi tukitambua risala hii, vikao vyote tutakavyovikaa, utajua kweli Mtume Muhammad alifanya kazi. Kwa sababu gani? Hakujali watu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia usipofikisha. Unajua kuna baadhi za aya zimekuja ndani ya Qur'an, Mola anamwambia Mtume Muhammad katika maneno yake asitie maneno yake. Katika maneno ya Allah Mtume Muhammad asichanganye maneno yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu walikuja baada ya Mtume Muhammad wakachukua baadhi ya mazungumzo yao wakamsingizia nayo Mtume Muhammad. Yani wao kazi yao, Mtume amesema kadhaa na kadhaa, na ukitizama maneno haya hayako, na ni hadithi nyingi sana zimo ambazo kwamba amesingiziwa Mtume Muhammad. Na Mtume akasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote atakayenisingizia mimi urongo aandae makazi yake ni motoni. Kwa sababu gani? Mola anamwambia walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhnahu bil yamin, utakapobadilisha katika maneno yetu, yani mtume aeleze Qur'ani ni hivi, yeye aibadilishe iwe kivingine, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia tutakupatiliza Muhammad. Tutapata mtume alikuwa akichunga sana Qur'an, anavyoishi ni Qur'an, anawaeleza maswahaba Qur'an, wenyewe akiwaambia usiandike chochote kwangu mimi ila ni Qur'ani peke yake. Sasa kazi yake ilikuwa ni kufikisha Qur'an, na Allah akamwambia ya ayuha rasul balligh ma unzila min rabbik, ewe mtume fikisha yale ambayo kwamba ulioteremshwa kutoka kwa Mola wako. Kwa Mola kumetoka nini? Qur'an, yafikisha. Wa in lam tafal, na usipofanya hivyo Mtume Muhammad, fama ballaghta risalata, Utakuwa hujafikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'simuka minan nas, naelewa ya kwamba Mola atakuhifadhi na watu, kwa sababu sheria ya Allah haipendwi. Sheria ya Allah inapigwa vita. Kuna watu wanakaa, wengine ni Waislamu, mtu anakuambia hapa sheria kidogo Mola alidhulumu. Wewe na Allah anayekufahamu zaidi ni nani? Wewe hujifahamu, Allah anakufahamu zaidi. Ndio maana akakuwekea sheria hii. Sasa Mtume anaambiwa wallahu ya'sumuka minan nas, utapigwa vita lakini Allah atakuhifadhi na watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipotaka nusra alienda Taif. Alienda Taif akitarajia watu wa Taif watampokea, akitarajia watu wa Taif watamwamini, akitarajia watu wa Taif watapokea risala yake, lakini ikawa kinyume chake. Wakampiga mawe, wakamtukana, wakamfukuza, wakamwachilia watoto, wakaanza kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kafika wakati anaona sasa mimi nitoroke nikimbie, akiwa na Zaid bin Harith sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume akafika sehemu akawa ni mwenye kutulia. Jibril alayhi salatu wasalam akaja akamwambia, assalamu yuqri'uka salam, Mola anakupa salamu. Tuwafanyaje hawa waliofanya haya? Tuwafanyaje hawa waliofanya haya kukupiga wewe mjumbe wa Allah? Kwa sababu hawajui. Angalia rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hapa Mtume alitumia rahma kuwasikitikia hao. Pili, Mtume akakumbuka kazi aliyopewa ni hawa waongoke. Haya wakiangamizwa nani atakayeongoka? Tatu, akajua haya kunipata ni amri ya Allah, na maadamu ni amri ya Allah hakuna amri ya rahisi, ni lazima haya nipate. Ndio pale pale akainua mikono akamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, na kushtakia, mi mwenye nguvu ndogo, mwenye hila ndogo, sina njia za kulingania kadhaa. Mtume akajekea udhaifu kwake pale pale, akaombea watu wa Taifu dua, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ni nani atakayefanya haya? Ndio maana Mtume akichunga sana na akiwasisitiza maswahaba, akiwatuma katika kufikisha risala aliyokuja nayo. Msome Muadh bin Jabal alipotumilizwa kwenda Yemen, alimwambia Muadh, unaenda kwa watu ambao kwamba hawamjui Allah, nenda ukawalinganie la ilaha illa Allah. Wakikubali la ilaha illa Allah, waamrishe waswali. Wakikubali kuswali, waambie watoe matajiri wao, watoe mali iende kwa maskini wao. Alafu akamwambia na kuhusia Muadh bin Jabal, epukana na vitu vya watu, usitake vyeo kwao, usitake mali kwao, usitake chochote kwao, maadamu risala yangu utakuwa umeifikisha. Huyo ndo Mtume Muhammad na maswahaba zake. Utapata Uislamu ulienea kwa kasi. Kwa sababu gani? Risala ilibebwa na watu ambao kwamba walikuwa na ikhlas kwenye mioyo yao. Baada ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume alifikisha risala wallahi bila kujali yoyote, kwa sababu Mola alimwambia wallahu yaasimuka minan nas. Siku moja Abu Jahal alijijaza akasema, Muhammad tutamumaliza. Unajua wazee, kuna wale wazee walikuwa Maka wakimwona Muhammad wanamuona kama mtoto mdogo, kwa sababu amekuwa wao wakimuona. Sasa mambo gani haya Muhammad wataeleza hayaingii kwenye akili. Sasa kuna wazee walikuwa wakimuona Muhammad wanaona kama mwenda wazimu, huyu kijana amekuwa mwenda wazimu. Kama sasa hivi pia kuna wazee wakikuona labda umekuwa una ndevu zako mashallah, lakini kuna mzee akikutizama anakuona wewe bado, kwa sababu anakujua na aliwahi kukuona ukiwa bado ni kichanga. Sasa huwezi kufanya ubaba mbele yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye kazi yake ni wakufikisha hawa mabwana, lakini wengine wakajiona ni wakubwa. Mbona sisi huo unabii hatukupata sisi? Mbona huo utume hatukupata sisi? Abu Jahali akasema huyu Muhammad mimi nitamaliza. Na wenyewe wakijipa moyo, nitaweza, nitaweza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko kwenye swala Makka, kwenye Kaaba pale.
Akasema nitaenda pale nimuue Muhammad. Akatoka akaenda akampata Mtume Muhammad kwenye swala. Yule bwana akachukua jiwe kubwa, yataka kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifika pale kuachilia ile jiwe, aliona ngamia mkubwa hajawahi kuona mfano wake. Yule bwana akakimbia akarudi kwa wenzake, amejawa na uoga. Wanamuuliza, kunani shekhe? Anasema nimeona mnyama ambaye kwamba sijawahi kumuona, ambaye alikuwa ametanua mdomo wake ataka kunimeza. Kwa sababu gani? Mola alimwambia Mtume Muhammad, nitakuhifadhi na watu. Na hili lilikuja wakati maswahaba kana Mtume Muhammad akimguard ili wakumwekea protection ili asidhuriwe. Mtume akawaambia, la, msikae na mimi namna hii, Allah subhanahu wa ta'ala ashaniahidi kuwa atanihifadhi. Risala yake ikatembea kwa sababu alikuwa na ikhlas. Walid bin al-Mughira akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Muhammad, waonaje tukakupa mke mzuri kuliko sisi, wachane na mambo ya la ilaha illa Allah. Akamwambia Muhammad, waonaje sisi matajiri wa Maka tukajikusanya tukakupa mali, wewe ukawa tajiri kuliko sisi, wachane na mambo ya la ilaha illa Allah. Waonaje Muhammad, sisi tuwe chini yako, uwe mfalme wetu, ili wachane na mambo ya la ilaha illa Allah. Mtume Muhammad wallahi hakulifanya, na akasema siwezi kukuacha kazi hii maadamu Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo amenipa. Ndo Allah amwambia balligh ma unzila min rabbik, wewe fanya kazi yako, fikisha. Na sote twashuhudia mtume alifikisha. Wallahu ya'simuka minan nas, na Mola atakuhifadhi kutokamana na watu, iwe ni zama hizo, iwe zama za sasa. Wewe ukimkosea adabu utapatikana, wewe ukimkosea adabu umemkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani, waman yuti'i rasula faqad ataa Allah, anayemtii mtume amemtii Allah. Na hapa kuna vitu vili tuwe makini navyo. Ikija suala la ar-rasul ama mtume, jue huyu amebeba risala. Ikija ni suala la unabii, Mola Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na mtume wake direct. Ukisikia aya ina rasul, mimi na wewe inatuhusu, lazima uwe makini sana. Ya ayuha rasul, bimaana huyu ameitwa rasul kwa sababu ya kubeba risala, ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nabii ni cheo chake. Ndio tafsiri ya nabii ni mtukufu wa daraja, ni cheo chake amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tuwe na adabu na heshima, tujue kazi aliyopewa na Allah ni kubwa. Wewe lao utapewa wewe, uwezo kama mwenda wazimu. Lao utapewa wewe sasa ni mtume, utakuwa mwenda wazimu, kwa sababu unaamua kuwa kinyume cha ada ya watu ambayo kwamba ilizoeleka. Tizama tu sasa hali ambayo kwamba tumo, madhambi yanaendelea, si ndio? Mababa nyumbani tuko, mamama nyumbani tuko, tuna ndugu zetu wakubwa, lakini maovu yanafanywa, na lau rafiki yako anafanya na ukamwambia mtakosana, na labda ndio yakupa usaidizi katika baadhi ya mambo, unaona afadhali unyamaze ili maslaha yako yapate kuendelea, dini ya Allah ididimie chini. Mtume hakuwa namna hiyo. Penye haki alikuwa anasema haki, penye sawa alikuwa anaweka sawa, na palipofanywa pabaya alikuwa akisema hapo ni pabaya. Ndio utapata wale watu wa Makka mwisho wakamkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hata baadhi ya wale wazambo kwamba walikuwa wakimdharau, na wale ambao kwamba Mola amewapiga mihuri walibaki vile vile na wakufa hali ya kuwa ni makafir. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika risala ambayo kwamba ya mwisho aliyobeba, Mola subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah nifateni mimi Muhammad, Mola atawapendeni. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, fattabi'uni, tumfate Mtume Muhammad. Twamfata vipi Mtume Muhammad? Tunaenda twamtizama Mtume Muhammad maisha yake alikuwa namna gani, twamtizama Mtume Muhammad, na hatumtizami tu. Wajua mwingine anamtizama Mtume Muhammad kwa yale maslahi yake. Mtume bana alikuwa akifanya kwa sababu ni maslahi yako. Wewe unamtizama Mtume Muhammad kutafuta radhi za Allah. Aya ilivyo, in kuntum tuhibbuna Allah, Anachokiridhia Allah. Mtizame Mtume Muhammad. Mtume Muhammad twamtizama namna gani? Kwa haraka sana. Na Aisha aliulizwa kuhusiana na Mtume Muhammad, akasema kana khuluquhu al-Quran, tabia yake ilikuwa ni Quran, tabia yake ilikuwa ni Quran. Kinachofurahisha Quran, Mtume Muhammad anafurahika. Quran alichokemea, Mtume Muhammad atakikemea. Leo sisi tuko kinyume. Kinachokemewa na Qur'ani, sisi tunaona Qur'ani imefanya makosa kukemea, basi tutafurahika zaidi. Kwa nini nasema tabia zake ilikuwa Qur'an? Na yafaa maisha yetu yote tuyageuza tumtizame Mtume Muhammad. Kwanza tutizame kazi zetu zinaenda sawa sawa na Qur'an, za halali za haramu, ama sote tuchanganya. Hili jiulize wewe, alafu utajijibu mwenyewe. Tukisema twamfuata Mtume Muhammad, tutizame ndoa zetu, waolewao na wenye kuoa, ndo Qur'ani inavyosema. Hili nalo tajibu sisi wenyewe. Twende katika wiratha, namna mali zinavyogawanywa mtu akiwa amekufa, iwe baba ama babu ama ndugu. Je, mirathi sahihi zinagawanya namna Qur'ani inavyosema? Twende katika hukumu nyingine, waliooa wazinifu na ambao hawajaoa na ambao hawajaolewa na ni wazinifu, je, tuishi nao namna Qur'ani inavyosema? Sasa na Aisha yeye kujibu tabia ya mtume ilikuwa ni Qur'an, bimaana maisha yake mtume alikuwa anaichunga ile risala aliyokuja nayo. Kwa sababu gani? Ni qudwa na ni uswa. Sisi Waislam tutakaposimama tukasema Muhammad ni kiongozi wetu, atakuwa hana hata sehemu moja yenye kasoro. Leo ni nani atakayesema Muhammad alikuwa na kasoro? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimchonga na akamwambia achunge sheria yake, na mtume akaichunga na akawafundisha maswahaba wakaeneza. Imebakia kazi kwetu sisi ambao kwamba ndani ya Rabiul Awwal twahudhuria vikao vingi. Utasikia maulidi msikiti fulani, utasikia kwa fulani kuna maulidi. Usiende tu maulidi ndugu yangu, tizama risala, tizama risala, tizama risala ili ingie kwenye kifua chako. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakapotajwa sehemu yoyote kwa sababu na risala yake, wallahi yuko radhi na wewe na Allah yuko radhi na wewe. Lakini wewe hauna risala, wewe haujabeba risala, haujachukulia muhimu risala ya Mtume Muhammad, na wala hujali sheria ya Mtume Muhammad, na wala hutambui sheria ya Mtume Muhammad. Itakuwa una mushkil na utakuwa una kasoro kwenye dini yako. Nimalize na hadithi ya Imamu Ahmad, anasema la yukmilu imanu abdin wa in amana bihi hatta yu'mina bi Muhammad. Haiwezi kukamilika imani yako, haiwezi kukamilika imani yako eti mimi namwamini Allah peke yake, Mtume Muhammad hapana. Hata yu'mina bi Muhammad, pako muamini Mtume Muhammad, pako seme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Imani hapa itakuwa imefanyaje? Imekamilika. Unamwamini vipi Mtume Muhammad? Unamwamini kwa kazi ambayo kwamba aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujue ya kwamba yale yote aliyokuja nayo ni lazima ni yafate. Ndo Rabiul Awwal kitoko utakuwa umeathirika na vikao tofauti. Akisifiwa utajua anasifiwa mtu gani. Hilo ndo muhimu. Ukienda Rama utajua mwendea Rama mtu gani, kazi aliyoifanya. Lakini wewe ukiwa Qur'ani huisomi, alafu sio nampenda Mtume Muhammad, wewe hata swala za kupita, alafu unasema mpenda Mtume Muhammad, wewe hata sheria hujali, eti wewe Mtume Muhammad kwenye kifua chako, wallahi hakuna mapenzi hayo. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kwa hivyo ujumbe wangu muhimu nikimaliza hotuba yangu ni ya kuwa tuelewe Mtume Muhammad kumpenda kote na kumfata kote ni kwa sababu ya risala aliyobeba na akapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndo muhimu. Tusipobeba risala hatuna mapenzi na Mtume Muhammad. Wallahi, tusipobeba risala ya Mtume Muhammad Tusijidanganya tuna mapenzi na Mtume Muhammad. Kalla wa hasha. Wewe swali, wewe una huruma kwenye kifua chako? Sheria Allah inavunjwa ukitizama, hatuna. Kwa sababu alichokuja nacho tukikipuza, tumempuza na yule ambaye kwamba aliopewa. Na ikiwa tutampuza aliopewa, aliyetoa pia takuwa tumempuza ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola atupe taufika kubeba risala ya Mtume Muhammad. Mola atupe mapenzi ya Mtume Muhammad. Tujue namna ya kumfuata, tumsome, tumsomeshe watoto wetu, marafiki zetu, wenzetu, ili tukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah iwe iko kwenye kifua, isiwe katika midomo yetu. Na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwisho wa hotuba yangu ni amri ya imamu hapa, anawalika maulidi ya msikiti huu, maratibu wote na wengineo, maulidi ambayo kwamba atakofanyika tarehe 16 mwezi wa fungo 6, ambaye itakuwa tarehe 29 Agosti mwezi huu, itakuwa ni Jumamosi baada al-asri hapa msikitini. Tarehe 29 mwezi wa Agosti, Jumamosi baada al-asri, sawia na fungo 6 tarehe 16. Kwa hivyo insha Allah kuhudhuria kwenu ni kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.